Kuna sehemu tatu ambazo tumekutana na matatizo na ambayo tulitaka tuzungumze nanyi. Kundi la kwanza ni la wajenzi. Kuna hawa building contractors wanaingiza vitu wakivileta nchini. Nitawaeleza matakwa ya sheria, tunapata na matatizo nao katika kuhakikisha kwamba vitu vyao vinapita. Kuna wale transporters wakubwa wanaofanya biashara, mtu ana fleet ya magari 200, 300, nao tumekuwa na matatizo nao katika kuingiza baadhi ya vitu. Na kuna baadhi ya wenye viwanda ambao wananunua vifaa vya kutendea kazi kwa ajili ya wafanyakazi wao, nao tumekuwa na matatizo nao. Matatizo yanatokana na tafsiri ya sheria tulionayo, na sheria yetu ambayo sio ya kwetu tu, iko hata katika nchi nyingine, imeweka masharti matatu katika uingizaji wa bidhaa. La kwanza ni kwamba bidhaa inayoingizwa nchini kwa mujibu wa sheria lazima ijulikane inatoka nchi gani ilikozalishwa, inaitwa country of origin, na inaeleza kwamba hiyo country of origin iandikwe kwa namna ambayo inaonekana wazi. Kwa lugha ya Kiingereza unasema iwe in a conspicuous manner, ambayo mtu anaweza akakaa anaiona moja kwa moja, ama kwenye bidhaa yenyewe ama kwenye kifungashio cha hiyo bidhaa. Malengo yake yapo. La kwanza ni kuwezesha traceability, yani kuipata ile bidhaa inapokwenda, kujua chanzo chake ni kipi, kama ina tatizo lolote uchukue hatua gani, ni nani dila wa bidhaa hii, anaisambaza wapi, ili tuweze kushughulika naye na kuweza tatizo liko wapi. Lakini vile vile inawezesha bidhaa ile inapokuwa na tatizo, sisi kama FCC tukiikamata tuirudishe. Sheria inasema ukiikamata bidhaa bandia uirudishe kule ilikotoka. Sasa kama bidhaa ile haijulikani inatoka nchi gani, kwa maana haikuandikwa country of origin, unairudisha wapi wakati ipo tu, haina alama yoyote, haina nembo yoyote, unaangalia kwenye makaratasi. Kwa hiyo hilo tulitakiwa tujue. Lakini pia mnunuzi wa bidhaa ana haki, tunasema ni consumer rights, yule mtumiaji ana haki ya kujua ile bidhaa anayoitumia inatoka wapi. Lakini la pili, sheria inataka sio tu iandike inatoka nchi gani, iweke manufacturers address, yule mzalishaji wa ile bidhaa anuani yake ni ipi. Sasa mwingine anaweza kukwambia bwana, haikuandikwa hapa lakini ninayo certificate of origin. Sasa certificate of origin unayo wewe uliyeagiza, baadaye inakwenda kwa mlaji mtaani, yeye atajuaje? Kwa sababu hiyo certificate ya origin yeye haioni, anaona bidhaa iliyoko sokoni. Kwa hiyo unamnyima haki yake ya kujua. Lakini sheria pia pamoja na manufacturer's address pamoja na country of origin inataka kujua trademark ile inayohusika, ili kama imefojiwa au imefanyiwa utaratibu mwingine usio sahihi, hatua sahihi ziweze kuchukuliwa. Na hizi sheria sio za Tanzania peke yake, ziko katika nchi mbalimbali na zote zinasisitiza haya yanayoelezwa kwa namna hiyo. Sasa ndugu zangu, hapa nilisema niwaambie kwa sababu nyinyi mnashiriki. Sheria inaondoa kueleza haya yaliyosemwa, kuyaachia bidhaa ipite kama imeletwa kwa matumizi binafsi. Sasa hata nyinyi mmekuwa mnakuja na hiyo swala kwamba hii ni matumizi binafsi, labda umepewa mradi ufanye sawa. Kama ni kweli, basi tuwekee na vielelezo vinavyothibitisha hicho unachokisema. Sasa mengine watu wanakosa uaminifu, wanadai ni ya matumizi binafsi wakati anakwenda kuuza, na serikali inakosa kodi katika transactions za namna hii. Sisi kama chombo cha serikali hatuwezi kuruhusu hilo. Kwa hiyo tunaomba kabisa mlielewe hilo, muambie na watu wenu. Wewe unaagiza vifaa kila baada ya wiki mbili unaleta vingine, unasema ni matumizi binafsi. Hata kama kuna wear and tear, ni ya kasi hiyo kweli? Tuelewe hivyo. Kwa hiyo mambo kama haya ambayo yanaashiria udanganyifu ni mengi. Kwa hiyo baadhi ya mambo tunasababisha mwenyewe, watu watalalamika, mnachelewesha biashara, tumeanza hapa tangu siku fulani. Tusaidie wewe basi, Leteni vitu vyenye uhalisia. Kama ni vya biashara vielezwe vinatoka nchi gani. Kama ni vya kwako kweli, kiwango kiwe kile kinachoendana na shughuli unayoifanya.
Mimi naitwa Raya Alriami, niko Esteem Construction Company Limited. Tumehudhuria mkutano wa leo katika Tume ya Ushindani hapa kuelezea changamoto wanazopata wafanyabiashara na uingizaji wa bidhaa nchini. Tunashukuru kwamba maelezo ya mkurugenzi yalikuwa ni mazuri. Kuna vitu ambavyo tulikuwa hatuvifahamu, tunafahamu na faida zake katika huu ukaguzi wanaofanya. Ni kweli tu tunapata changamoto katika wakati mwingine tunapoagiza bidhaa kutoka nje ya nchi, tunaagiza kwa masupplier wanaoaminika, na bahati mbaya saa nyingine huwa wanatuletea kutokana na vile wanao huwa wanakuwa na labda na stock zao ambazo walizitengeneza kutoka nchi nyingine. Huwa mara moja nadhani mara ambayo imeshawahi kututokea, lakini ukifika hapa tukajielewesha, na kuna baadhi tulileta documents za supplier na ni mikataba ambayo tulikuwa nao na tukahudumiwa. Tunashukuru kwa huduma zao. Japokuwa tunapata katika hayo, unaposubiri unaweza ukaingia gharama za demurrage na storage. Lakini pia katika siku hii ya leo, kutokana na haya maelezo yanatupa mwangaza, na hii nadhani inazidisha katika kuendeleza biashara nchini. Tunamshukuru na Mama Samia nadhani hapa katika hili kama alivyosema mkurugenzi kwamba itatusaidia una facilitate biashara kwa vizuri, inasaidia kuongeza pato la taifa na ajira nchini.
Mimi ninaitwa Wuhua, ninatoka kampuni unaitwa Uzo Investment. Sisi ni mwagizaji za pikipiki na spare, pia tuna kiwanda kiko Kisemvule Mkuranga. Na leo tunashukuru sana FCC wana kuita sisi kuja hapa kuingia kwenye kikao hiki kutoa maoni na changamoto. Mizigo yetu tunaziagiza kutoka kiwanda kubwa za China, wana wateja duniani kimataifa nyingi sana. Sisi ni wateja wao mojawapo. Kwa hiyo wakati tunaomba watolewe packaging kulingana na sheria inavyotaka kwa hapa Tanzania, wanasema wanashindwa kwa sababu kuna baadhi ya wateja wao hawana mahitaji hilo. Na pia kama spare za pikipiki kina aina zaidi ya 400. Kufanya majadiliano katika hizo wazalishaji viwanda 400 ni kazi kubwa mno. Lakini leo wakati ninakuja hapo nina wazo moja. Kwa sababu tunao kiwanda hapo imesajiliwa, alafu sisi ni mwanachama cha Tanzania Chamber of Industries na tunayo mitambo za fire packaging, printing kwenye hiyo spare. Kwa nini tusiwe na mfumo moja kwamba mizigo tunavyoagiza kutoka nje ya nchi alafu tupate exemption, mizigo ifike kiwandani kwangu kwanza, alafu sisi tunatumia wafanyakazi wenyeji hapo, tunafanya packaging sisi wenyewe, tunakuprint hiyo country of origin mwenyewe, na FCC unaweza kuja kutuma officer yako kufanya ukaguzi. Nadhani hiyo ni option moja vizuri sana. Kimoja inaondoa changamoto zangu. Cha pili inaongeza kazi kwa vijana wetu hapo. Kwa hiyo kumbuka bei za hizo bidhaa ni kuna bei za bidhaa yenyewe na packaging. Sasa kama tunaweza kufanya packaging sisi hapo, sisi wenyewe hapo, kwanza tunatumia dola chache zaidi kuagiza kutoka nje ya nchi. Zaidi ya hapo tunaleta ajira, tunampa vijana wetu fursa ya kazi. Nadhani wadau wote watafurahishwa kwenye